Huu ni mfumo wetu wa biashara wa duka la mauzo. Hapa kwa leo tunafanya ni mfumo wa mauzo store na hesabu za faida katika duka la nguo. Sasa mfumo una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ya muuzaji, yani yule sehemu ya staff, yule mtu ambaye anayeuza mavazi. Hii ndio sehemu yake. Fuatilia hii kasa utaona hii ndio sehemu yake ambapo yeye atakuwa anajaza. Alafu sehemu ya pili ni sehemu ya admin. Unaona sehemu ziko mbili tu. Kuna hii ya kwanza ya staff, alafu ya pili ya admin. Huyu admin ni sehemu ya usimamizi ambapo kimsingi ni muuza duka au anayesimamia mauzo. Sasa hapo huyu anaingia kwa kuweka password. Sasa tunaweka password yake hapo. Tunaweka password yake ili aweze kuingia katika mfumo. Okay, tumepatia password. Sasa hapa ili huyu mtu ambaye ni staff aweze kuona hizi mavazi na nini, lazima kwanza mzigo umeingia dukani. Sasa nani ambaye anayejaza mzigo uko dukani? Ni huyu ambaye ni msimamizi kwenye admin panel. Sasa hapa tunajaza aina ya nguo. Let's say nguo tunajaza nguo gani tunazo hapa? Jeans. Jeans trousers. Jeans trousers. Tunaweka hapo labda idadi tumeweka kwenye duka letu, labda tuna jeans tumenunua PC 100. Tunaandika PC 100 hapo na bei ya ununuzi kwamba kila nguo moja kwenye bei ya jumla kule tununua kwa shilingi ngapi, labda kwa shilingi 18,000 kwenye kila jinsi moja kwa bei ya jumla. Sasa huu mzigo tunauhifadhi, huu mzigo wa kwanza na tunapiga okay yetu hapa. Alafu mzigo wa pili labda ilikuwa ni nini? Labda ni fulana, t-shirts. T-shirts labda na zenyewe zilikuwa PC 100 na zenyewe tunaandika hapo. Kila t-shirt moja tununua labda kwa shilingi 15,000 ambazo zile quality. Tunahifadhi huo mzigo. Alafu hizi tutakuja kuziona kule chini kabisa zinakuja ku display. Umeona hapa chini hapa. Hapa zinakuja display. Sasa hizi zingine kama hizi jeans, pants, trousers nilikuwa tayari nishaziandika. Sasa unaona idadi ya jeans, trousers, jeans za kwanza ilikuwa ni jeans kawaida zilikuwa ni 20. Sasa hii jeans ambazo nilikuwa nimeweka hapa ni jeans trousers 100 ambazo ndo nimejaza. Sasa ngoja nifute kwanza hizi data ambazo za awali ili tuweke data ambazo zinakuja data mpya, clean data. Au ni reset kabisa mfumo. Futa kila kitu. Okay. Sasa tunaanza upya hapa. Tunaanza upya, tunaandika hapa password yetu JKL. Tunaingia ndani ya mfumo. Sasa hapa hatuna nguo hata moja. Unaona huku chini huku hatuna rekodi yoyote huku. Kila kitu ni 0 0 empty. Sasa tunaanza kujaza hapa nguo ya kwanza, jeans trousers. Jeans trousers, ndio. Jeans chambu, let's say chambu. Labda ziko ngapi? Ziko pisi 100. Ziko pisi 100 tumenunua. Idadi ya manunuzi kila moja labda kwa shilingi 18 tumenunua kwa shilingi 18,000 tunahifadhi. Mzigo wa pili labda tuweke nini? Tuweke t-shirts. Haya, idadi labda na yenyewe pisi 70 let's say. Kwa kila t-shirt moja labda tununua kwa bei ya jumla shilingi 15,000. Okay. Tunahifadhi. Mzigo wa tatu labda tulinunua labda pants. Pants. Labda pants tulinunua labda pisi ngapi? Na yeye pisi 90 let's say. Kwa kila pants moja labda tununua kwa shilingi 15,000. Okay. Tunahifadhi mzigo wa tatu wa maybe wa nne let's say. Mzigo mwingine labda tuweka nini? Mashati, si ndio? Shirts. Labda pisi ngapi? Pisi 100. Pisi 100, 150 labda. Kila shati moja labda tununua kwa shilingi 15,000. Na zenyewe tunahifadhi mzigo. Alafu tena tunaweka mzigo mwingine let's say labda shoes, viatu. Labda viatu labda tuweka pisi ngapi? Pisi 30. Bei ya manunuzi kila moja labda tununua kwa shilingi 85,000. Kwa shilingi 85,000. Sasa hii ni mfano mzigo umeingizwa. Sasa hii mizigo tunakuja kuona katika display ya database yetu.
Umeona mizigo yote ni hii hapa, mizigo inaonekana hii hapa, hakuna kilichouzwa hata kimoja hapa. Sasa baada ya hapa tunakuja hapa, kuna faida halisi, tunaona kuna makato ya TRA, kuna makato ya pango, kuna makato ya mshahara. Tumeweka katika term of asilimia, ambapo tunaweza tukabadilisha jinsi ambavyo muhitaji anataka. Sasa hizi data zinabadilika wapi? Tunakuja huku kwa muuzaji sasa, huyu ambaye anayeuza. Akishauza pale nguo, anakuja hapa kwenye kuchagua kwenye options, anaangalia ameuza nini, labda ameuza pants, anagonga kwenye pants hapo. Idadi ya pants ambazo ameuza, labda ameuza pants ngapi? Pants tatu. Pants ngapi? Pants tatu. Na kila pants moja ameuza kwa shilingi ngapi? Kila pants moja labda akauza kwa shilingi 30,000. Anaandika 30,000, anahifadhi. Akihifadhi hapo yenyewe mfumo unapiga mahesabu kwa pants tatu ni shilingi ngapi? Tutakwenda kuona kule chini. Okay, akihifadhi hapo mauzo sasa tunakuja huku chini huku tunaona sasa kwamba jumla ya pants tatu alizouza zile kapata shilingi ngapi? Calculation imefanyika, computation inasema shilingi 90,000. Mtaji, gharama ya mtaji pants tatu shilingi 45,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu pants moja ilikuwa shilingi 15,000. Kwa hiyo bei ya mtaji yenyewe shilingi 45,000. Na sasa faida ghafi, yani faida ambayo haijakatwa chochote. Kwa hiyo utachukua 90 ita minus 45, utapata faida ghafi shilingi 45,000. Baada ya hapo TRA wanakuja hapo kwenye 45,000 ndo hapa sasa asilimia 18 45,000 shilingi 8,100 na kata lake pale. Akuja tena kwenye pango kodi. Kila panti moja atakuwa ilipie kodi. Kodi shilingi ngapi? Shilingi 2,250 inakatwa hapo. Mshahara the same. Baada ya hapo sasa tunagundua kwamba kwenye zile panti tatu faida ambayo ni halali kabisa ya kuitumia mwenye duka ni shilingi 32,400. Hapa ametoa kila kitu, yani ndio faida yake ambayo imebaki. Sasa kwenye database huku taarifa inakuja kusemaje? Kwamba kwenye mauzo yetu tumeuza pants tatu na zilizobaki ni 87. Kwa hiyo inakusaidia wewe siku ukitaka kupiga mahesabu mzigo uliopo dukani na mzigo halisi ambao uliouzwa. Kwa hiyo hii unaangalia kwenye database yako alafu unaoanisha na kwenye duka, je, kweli stock inasema kama kwenye mfumo unavyosema? Sasa na hapa chini kabisa hii ni record inaonyesha idadi ya kilichouzwa ambazo ni hizo pants, bei ya kila pants moja, jumla ya pants zote tatu na tarehe. Inaonyesha kila kitu hapa. Sasa tunakuja let's say tena muuzaji dukani kauza nini? Kauza labda jinsi chambu, kauza jinsi ngapi? Labda kauza jinsi 8. Sawa bwana, kila jinsi kauza kwa shilingi ngapi? Kila jinsi kauza kwa shilingi 35,000. Naandika hapo, anahifadhi mauzo. Akihifadhi mauzo, data zinakwenda kujirekebisha huku chini. Unaona hapo? Unaona hapa jinsi chambuzi zimekuja hapa, kauza 8 zimebaki ngapi? 92. Unaelewa hapo sasa? Kwa hiyo ndivyo ambavyo system yetu inavyofanya kazi. Kwa hiyo kila ambacho yeye muuzaji atakuwa anadili na sehemu moja tu ya hapa juu, labda kauza mashati mangapi? Labda mashati kauza 5. Kila shati moja kauza kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 40,000. Unaona hapo mashati ya Uturuki hayo. Haya, anahifadhi mauzo. Kwa hiyo yeye sasa huyu mtu ambaye ni muuzaji atakuwa anaona kisehemu chake tu, kwa sababu hiki kisehemu cha chini hiki kina password hataweza kuingia. Sasa ukija mwenyewe sasa utakuwa unaingia zako hapa chini, unaweka password zako, unaangalia leo mfanyakazi wangu kauza kiasi gani. Kwa hiyo siku ya mahesabu mnakuja mnaoanisha kilichopo dukani na kilichouzwa na faida halisi. Sasa hapa ndo kwenye mkeka mzima wa mwenye duka, na kuwa anaona mshahara halisi, kashatoa hela mfanyakazi, kashatoa hela ya pango, kashatoa hela ya TRA. Kwa hiyo anajua faida yake kiasi gani, kwa anajua maendeleo yake yanaendaje. Sasa hii mfumo tunaweza tukauboresha tukaweka magrafu na mambo mengi mengi tu. Hii ni kama simple sample ambayo nimeamua kuonesha ili uweze kuiona.